Amesababisha ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi King'ongo, kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam kutekelezwa papo kwa papo usiku na mchana.
Ninamshukuru huyo mwandishi ameitoa kwenye mitandao. Viongozi wa kule wakaanza kusema ni masuala ya kisiasa. Hayo si masuala ya kisiasa, hayo ndiyo mimi napenda kuyajua.
Akawa chachu ya kupinga mateso waliokuwa wakiyapata wanafunzi hawa kwa kusoma chini ya mti kutokana na kukosa madarasa. Huyu ni nani aliyepata moyo wa ujasiri kujitoa bila uoga? Je, kama Rais Magufuli asingemuunga mkono katika hili, maamuzi yake angekuwa ni yapi?
Rais Magufuli angesema nimefanya kosa, nadhani ningetangulia kunywa sumu kabla hajafika. Kabla hatujaingia kwenye kikao, mkurugenzi ametamka mbele ya raia. Amefika hajanifahamu, niko na kikundi cha watu. Akasema nataka kumuona huyo fundi aliyorekodi hii clip, na nikimfahamu nitahakikisha hafanyi kazi kwenye wilaya hii.
Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Mtukati. Man behind the camera, Ulwe Ara Ulwe.
Niyakuta hayo madarasa yamekamilika na wanafunzi hawakai chini. Nitaenda kuitembelea mimi hiyo shule. Kwa hiyo kama wananisikia wa Dar es Salaam, message sent and delivered.
Kama mnavyoona hapa ni mjini kabisa Dar es Salaam, lakini wanafunzi wamekaa chini ya mti na wanasoma hawa. Hawa ndio watoto wa darasa la 6 ambao wanategemea kuingia darasa la 7, lakini wamekaa chini ya mti na mwalimu anafundisha kama jinsi unavyoona. Hili daftari liloshika ndio ubao wenyewe ambao wanautumia kwa ajili ya wanafunzi wapate kuona. Kwa hiyo tumeona tutembelee hapa ili na viongozi waone kwamba hii ni shule ya msingi King'ongo, iko mjini kabisa, mjini Dar es Salaam.
Kwa kile kilichotokea na ambacho watu wamekiona na kilichosababisha mpaka Rais Magufuli akatoka kwenye hadhara katika mkutano wake pale Kagera akaizungumzia hii shule ambayo wewe ndio uliyeibua hii video ambayo imeonekana na mpaka rais akaja akatoa tamko lile na ujenzi ukaanza. Na watu wanahitaji kufahamu sasa, wana hamu ya kujua ulipataje ujasiri wa kufanya hivi na ilikuwaje kuwaje, na pengine labda unaifahamu tasnia ya habari au
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika leo, lakini pia niseme ni Mungu tu pengine kanitumia. Mimi sio mwandishi wa habari kama ambavyo nimemsikia mheshimiwa anasema. Mimi naitwa Yusufu Malipula Sosovele. Fani yangu mimi ni mjenzi. Nimekuwa ni mtu ambaye nachukua contract ndogo ndogo kupitia makampuni na kijigrupu changu, nachukua contract nafanya kazi za ujenzi. Kwa hiyo sio mwandishi wa habari search. Ila tu ni kwamba hivi karibuni ilitokea kwamba viongozi wa serikali ya mtaa akiwepo mwenyekiti waliniomba mimi kama mdau kwamba Bwana Malipula, tunakuomba wewe ushiriki kwenye udau wa shule ya msingi kwa kuwa shule ile ina changamoto. Tunaomba kama mdau uingie tupate kusaidiana kwa hali na mali. Kwa nilichokifanya mimi nilikubali kama mdau, tukashirikishwa wadau kadhaa pale shule. Kikao kikafanyika chini ya mwenyekiti wa kamati ya shule na mwenyekiti wa shule pamoja na mwalimu mkuu na wadau wengine. Sasa nilipofika pale kwa kweli nikaona kidogo mazingira ya shule sio mazuri, lakini ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa sio siku ya watoto wa shule. Kwa hiyo niliona shule kama shule, miundombinu mibovu na nini hivyo. Lakini katika kikao hicho na diwani alikuwepo, tukapanga mambo mengi tu ya kufanya. Lakini mwisho wa siku ikawa tunakaa vikao ambavyo havina tija. Mimi nikatoa wazo, kwa kuwa mimi ni mjenzi na sasa hivi nipo free, nikashauri kamati, kwa nini tusimtumie mwalimu mkuu aombe kibali kwa mkurugenzi tuanze kutengeneza madarasa kwa nguvu ya kujitolea. Wakasema hatuna fedha. Nikamwambia hata kama hamna fedha, mimi nitajitolea kwa nguvu yangu na tutaomba wadau wengine tushirikiane kuja kuchimba huu mtaro ili kusudi tutengeneze madarasa. Kweli mwalimu mkuu akafanya bidii, akatengeneza, akaenda akaomba mchoro, akapata injinia, akapata vibali vya kuanza kufanya kazi. Mimi nikaja kuanza kuchimba. Lakini siku ya kwanza cha kushangaza tulikuja sisi kuchimba pale, hatukupata wananchi wote kujitolea. Nikajikuta nimekuja mimi na familia yangu, na vijana wawili ambao ni hawa hapa. Huyu Mr. James na huyu kijana Manase, hii ni familia yangu. Kwa hiyo wao ndio tumeanza nao kuchimba mtaro. Tumechimba kwa mkono siku 5. Ndani ya siku 5 hizo ndio ile siku ya pili wanafunzi wakiwa wamekuja shuleni sasa wamejaa. Nikaona wanafunzi wanatoka Kwenda nje kwenye miti, wanatawanyika, wanakaa kwenye miti, walimu wanafundisha. Nikajiuliza hivi, na maana hawa watoto wamejaa kiasi cha kufika mahali mpaka wanakaa nje. Sasa hapo ukumbuke mimi sina mtoto shule pale, na ndio maana sikuwahi kwenda kuona changamoto za shule. Kwa hiyo ikanipelekea tu mimi ujasiri, kwa sababu mwenyekiti wa serikali mtaa alikuwa amekuja, ikanipelekea mimi ujasiri wa kuondoka kwenda kuona kinachoendelea.
Lakini kabla ya hapo haujawahi kusikia hata siku moja kwamba kuna wanafunzi katika shule ya shule fulani wanakaa chini katika shule ambayo nani?
Changamoto tumekuwa tunazisikia, lakini zimekuwa zinapigiwa kelele, hazifanyiwi chochote. Ndio maana mimi nikaamua sasa kuizungumza hivyo, pengine kilipo, kwa sababu ingelikuwa ni mara ya kwanza pengine tungechukua hatua ndogo ndogo, lakini inasemekana lilishapigiwa kelele sana, na hata viongozi tunaokaa nao kwenye mikutano wanasema kwamba tunaenda kumuona mkurugenzi hakuna majibu, tunawaona maafisa wa elimu hakuna majibu. Kwa hiyo ina maana kama majibu hayatoki ni kwamba ile swala limeshapigiwa kelele muda mrefu. Na mimi mwenyewe nakumbuka mtoto wangu wa pili kusoma miaka ya nyuma kidogo, sijui ikaanza mwaka gani, nilishawahi kumpeleka pale, lakini nikakuta mazingira sio, nikamtoa. Kwa hiyo sikuwa naendelea kufuatilia zaidi. Kwa hiyo hata mimi mtoto wangu hajasoma kwa sababu nilishaona mazingira sio mazuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi nikaamua kusimama nikawarekodi wanafunzi ambao nimewaona wanasoma chini ya mti. Nilikwenda pale, bahati nzuri nilipofika lile eneo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu alikuwa amekuja kwa ajili ya kuangalia tukio la kuchimba, na yeye nikamkuta pale amesimama anaangalia watoto. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Antoni, alikuwa anafundisha pale. Anafundisha watoto wanaandika na nini, ndio mimi nikachukua clip ile pale. Baadaye nikaenda nikamhoji mwalimu mmoja kwa kifupi, nikatoka pale nikaanza kuchukua darasa moja baada ya jingine. Kwa hiyo nilichokuwa nakieleza ni uhalisia kabisa wa mambo yaliyotokea. Cha ajabu na cha kunishangaza, baada ya hiyo clip kuanza kutembea mitandaoni, yani mimi kama mimi ndio niliirusha mitandaoni na nilisaidiwa na watu wengine nadhani, lakini mimi mwenyewe nilimfesi Humphrey Polepole, nilimtumia inbox, nilimtumia Ndalichako mimi mwenyewe kwa mkono wangu inbox, nilimtumia Jafo mimi mwenyewe kwa mkono wangu inbox, na baadhi ya watu ambao nawafahamu fahamu, na nilifanya hivi makusudi ili ziwafikie. Lakini uongozi wa wilaya ulipofika baada ya hili tatizo kutokea, inaonekana walianza kumwataki mwalimu mkuu. Kwa hiyo mwalimu mkuu alifika mahali akaanza kupata shida. Ananiambia, Malipula, umenitengenezea matatizo. Hivi ninavyokuambia napigiwa simu na mkurugenzi, sijui itakuwaje. Nikamwambia, sikiliza mwalimu, kwa kuwa wewe hukuniruhusu mimi kurekodi na haukuwepo, naomba wewe ili kulinda kibalo chako waambie wanihoji mimi, sababu mimi ndio niliyerekodi. Na ninachokuomba wewe ukiseme, useme uhalisia wa tukio kwamba ni kweli hatukumtuma rekodi, lakini kweli tuna watoto zaidi ya 2500, lakini kweli watoto wanakaa chini, lakini kweli hatuna madarasa na madawati. Ongea ukweli, usiogope, kwa sababu wewe mwenyewe kama mwalimu mkuu kwenye vikao umekiri kwamba unakwenda kwa mkurugenzi hakuna jibu, unakwenda manispaa hakuna majibu, na umeshatuahidi kutuletea afisa elimu hajatokea. Kwa maana hiyo hata wewe juhudi zako zinagonga mwamba. Kwa hiyo sisi kama wadau tumekuja kujitolea. Nashinda hapa kutwa nzima nachimba mtaro mimi kama contract, lakini nachimba kwa mkono wangu na kwa kujitolea. Kibaya zaidi silipwi, nafanya kwa nguvu. Lakini naomba msiogope. Alipofika mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi pamoja na jopo lake la madiwani, wale walimu pamoja na viongozi wengine wote wakaogopa kuzungumza. Kwa hiyo wote wakaniruka mimi, ikaonekana mimi kama hiki kitu nimekifanya peke yangu na hakuna mtu yeyote ambaye anajua. Na hata mwalimu husika anakiri kwamba hakuna tatizo lolote. Yaani mwalimu mkuu badala ya kusema kwamba kweli tunakaa chini, badala ya kusema tunafundisha chini ya mti, akasema hatufundishi chini ya mti. Yule aliyekuwa pale alikuwa anawachangamsha changamsha tu watoto chini ya mti, hafundishi. Sasa unachangamshaje watoto na wakati klipu inaonyesha kabisa kwamba wanaandika? Na yule mwalimu ameshika daftari anawaelekeza watoto. Sasa unasemaje tena hafundishi? Kwa hiyo nikagundua kwamba mwalimu mkuu anajibu kwa udhaifu na kuogopa. Lakini mimi nishasema niko tayari. Kama mwalimu yoyote atafukuzwa pale au ataletewa shida kwa sababu ya klipu yangu, mimi nitaenda mbele sehemu yote kwa ajili ya kumtetea mwalimu. Sasa hiyo yote nikashutumiwa. Baraza lile la mkuu wa wilaya, kuanzia mkuu wa wilaya na mkurugenzi wakanishutumu kana kwamba mimi nimefanya makosa. Mimi nikakiri kosa kwamba kama nimefanya makosa na mkuu wa wilaya unaona ni kosa, sawa. Nilitegemea mkurugenzi na mkuu wa wilaya mngesema kwamba hamkuwa mnafahamu, lakini sasa mmefahamu, mnashukuru Mungu. Lakini kumbe mlikuwa hamfahamu na hamtaki kufahamu. Kwa sababu kama unanishutumu maana yake hutaki kufahamu. Sasa wewe kumbe umefahamu alafu tena unanishutumu, sio sawa. Kabla hatujaingia kwenye kikao, mkurugenzi ametamka mbele ya raia Amefika hajanifahamu, niko na kikundi cha watu. Akasema nataka kumuona huyo fundi aliyorekodi hii clip, na nikimfahamu nitahakikisha hafanyi kazi kwenye wilaya hii, labda mimi niwe nimestaafu au nimekufa. Sasa nikajiuliza, kumbe mimi najitolea bure, nafanya kazi bure, napewa tu chai na chakula cha mchana, halafu mkurugenzi anaapa kwamba atahakikisha sifanyi kazi kwenye wilaya hii. Kwa maana hiyo mimi mpaka sasa hivi hapa na maana nimehatarishiwa ajira yangu kwa sababu ya kutetea haki za watu. Kwa hili nalo limeniuma. Lakini kibaya zaidi, nilitegemea wangefika wale, wakasema kwa kuwa mimi nimeanza kuchimba madarasa mawili na wao wameongeza mawili mengine yamekuwa manne, sasa hizi nasikia amekuwa 8, angeniambia Malipula na timu yako endelea hapa na sisi tuendelee. Lakini sababu mimi nimefukuzwa sasa, nimeambiwa sitaki kuonekana pale na wala sitaki kupata mradi mwingine wowote wa kiserikali, ila matokeo yake sasa natengenezewa zengo. Sasa hiki kitu kikaniumiza sana. Na baadhi ya vifaa nilikuwa nimeenda navyo pale shule ambavyo nafanyia kazi, mimi kama mjenzi na tools za kufanyia kazi. Mpaka sasa hivi ninapozungumza pale kumekuwa sintofahamu, mchanganyiko, tools zangu zote zimepotea, nimewatuma vijana waende wakachukue, wamekataliwa. Kwa hiyo nimepoteza vifaa, nimefukuzwa na kwenye kazi yenyewe japo najitolea. Yale madarasa tuliambiwa yanajengwa shilingi milioni 9 kila darasa moja, ufundi. Yaani madarasa mawili ni shilingi milioni 9. Kwa maana kila darasa moja ni milioni 4 na point something. Japo sijui kama ni bei elekezi, pengine ndio bado tunachakachuliwa. Lakini tumeambiwa shilingi milioni 4 na laki kadhaa. Darasa kulijenga kuanzia mwanzo mpaka finishing. Hii ni gharama ya ufundi. Na hili nalo kama ni kuchakachua, basi na lenyewe pia viongozi wajue. Kwa hiyo madarasa mawili niliambiwa nijenge kwa shilingi milioni 9. Lakini mimi nikasema kwa kujitolea kwangu, kwa kuwa sina fedha, nitajenga kwa shilingi milioni 5 za ufundi. Milioni 4 mimi na vijana wangu tunazichangia kwenye simenti. Lakini bado hilo bado mkurugenzi ameona halifai, kanifukuza, ameleta vijana wake, ndio hao wanaendelea kufanya kazi. Vibaya zaidi na vifaa vyangu vimezuiliwa hapo shule, wanaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo hiki kitu mimi kimeniumiza. Namshukuru lakini Mungu, mkuu wa wilaya amejionea uhalisia. Tulipo kwenye kikao inawezekana hakuamini, lakini baada ya kutoka ametembelea darasa moja baada ya jingine. Nadhani ameamini. Kwa hiyo sidhani kama mkuu wa wilaya anaweza kanilaumu tena. Naamini kwa sababu mkuu wa wilaya yeye ni mtu wa juu. Hawa watu wake wa chini ndio ambao nadhani wanamsababishia matatizo. Hawa ambao sasa wanatengeneza mabifu na mimi. Kwa hiyo mimi kama Malipula sasa hivi nipo tu hapa nyumbani. Na hata kutembea of course naogopa. Kama sasa hata mkurugenzi anaweza kuniletea shida, anaweza kunitishia. Ina maana mimi sana naogopa hata kutembea. Kwa hiyo nipo tu nyumbani hapa, sina kazi yote ya kufanya, nimetulia tu na nasubiria hatima yangu. Hayo ndio kwa kifupi, mheshimiwa mwandishi wa habari, naweza kuyasema ndio ambayo yametokea, lakini yote kwa yote nadhani sasa mnaona hata barabara mbovu ambayo ilikuwa haipitiki, baada ya kusikia mheshimiwa anakuja leo kama leo barabara inachongwa, magreda yameshuka pale. Yanachonga barabara. Barabara hii na yenyewe ni ya kitambo, imetengenezewa mazengwe, haiishi barabara. Wanakuja wakandarasi wanapewa, hawatengenezi barabara ya Kimara Kingongo. Sasa leo hii barabara hii inatengenezwa, lakini sio inatengenezwa kwa sababu ya kupenda, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema anakuja. Lakini Mheshimiwa Rais mimi natambua kabisa hajui kama kuna barabara mbovu kama hii, hajui kama kuna shule za namna hii. Sasa vitu kama tukivizungumza sisi ndio tunakuwa tumejisacrifice, mwisho wa siku tunaonekana wabaya, tunakaa hapa. Kiukweli mimi jana sijalala. Saa 8 saa 9 nilikuwa bado nimekaa hapa. Yaani nafikiria kwamba sasa kama natengenezewa zengo hivi naishije? Kwa hiyo mimi kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kupoteza muda wenu na kuona mje mnihoji kama sehemu ya jamii, na mimi nizungumze mjue kilichotokea na kilichosema. Kwa hiyo nazungumza kwa ujasiri kwa sababu mkuu wa nchi ameonyesha kuniunga mkono. Right, Magufuli angesema nimefanya kosa, nadhani ningetangulia kunywa sumu kabla hajafika. Lakini kwa sababu Magufuli kaniunga mkono, simuogopi mtu yoyote. Zaidi tu naomba ulinzi wake. Hilo ndo ambalo mimi naweza kusema.
Ile clip ambayo imesambaa ya kwanza ilirekodiwa lini? Kwa sababu watu wameiona hivi karibuni na imetolewa tamko jana, lakini hawafahamu lini ilirekodiwa. Pengine labda ulishawahi kuirekodi afu ukakaa nayo kwa muda mrefu alafu kaamua sasa hivi ndio itoe.
Ile klipu nimerekodi wiki leo Jumanne, maana hata siku nachanganya sasa. Leo Jumanne nimerekodi ile klipu siku ya, nadhani ilikuwa siku kama sio ya Alhamisi basi ni Jumatano ya wiki ile, wakati tukiwa tunachimba, kwa sababu tumechimba Jumatatu, tumechimba Jumanne, nadhani Jumatano sasa ndio mimi nikachukua ile clip baada ya kuona wanafunzi mara kwa mara wanatoka nje, ndio mimi nikachukua Nikaenda kuchukua Jumatano kama sikosei nimeirekodi, na Jumatano hiyo hiyo mimi nikaanza kuiforward. Kwa nyanja ya uongozi, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya Chama cha Mapinduzi. Mjumbe wa mkutano mkuu wilaya. Kwa nina viongozi mbalimbali ambao nawafahamu na wao pia niliwatumia hizo taarifa. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumatano hadi Alhamisi kwa kumbukumbu zangu ndio nimeanza kuirusha. Nadhani mpaka kufikia siku ya Ijumaa ilikuwa tayari imeshaanza kushtua. Nadhani Jumatatu ndio tukaanza kupigiwa simu na baadhi ya viongozi. Jumanne ndio hiyo nadhani jana hiyo ya Jumatatu. Lakini pia ilikuwa Jumatatu jioni nikapewa ujumbe kwamba kuna mkuu wa mkoa atakuja kutembelea ili eneo letu, ambayo ni jana, kwamba mkuu wa mkoa anakuja. Bado mimi kama mimi nilichukua kipaza sauti changu kile pale, nikapiga PA mtaa mzima kuonyesha kwamba watu waje, mkuu wa mkoa waone, na pengine hata kero za barabara zitatuliwa. Nashukuru watu waliitika wakaja. Lakini vitu navifanya vyote najitolea, sio kwamba nikipiga PA kuna lipwa. Nafanya tu kwa uchungu, yani najisikia kwa nini tufike mahali tumuangushe Mheshimiwa Rais wakati yeye anatuunga mkono. Yaani haileti maana. Watu wanalaumu uongozi, lakini kumbe hawajui kwamba Mheshimiwa Rais anaangushwa na watu wa chini. Kwa hiyo iko haja kumulika hawa watu wa chini, hawa watendaji, wa ngazi za chini, hawa ndio wanatuharibia shida. Kuna kipindi nilianzisha mimi harambee za ujenzi hapa kwa kujitolea tu. Hii barabara mliokuja nadhani mmeiona. Hii barabara inayokuja nyumbani kwangu ni mbovu kuliko hivi, unaona imelimwa hivyo. Ni mimi huwa natoka na wananchi tunahamasisha, tunajaribu kulima. Lakini limetokea korongo kubwa hapo, limekata. Nikajitahidi nikahamasisha, jamani tujaribu kufanya kitu chochote hapo. Wakatokea wananchi wenye moyo. Mwingine akasema analeta kokoto, mwingine akasema analeta mchanga, mwingine tujenge nini? Kalavati pale. Kwa mimi yes, kwa mimi.
Wanaitaga msalagambo si.
Lakini wakatokea viongozi hawa hawa wa ngazi za chini, akiwemo mtendaji, wakanishtaki na barua ninayo. Nikashtakiwa, kwa nini wewe unaitisha watu wajenge hapo bila kutuambia sisi? Nikasema jamani, nimewaitisha, tumeanza mchakato, lakini tusingejenga bila kuwaona. Na hapa hakuna mtu akachanga pesa, ni watu wameahidi kuleta material. Ile kamati ikasambaratika. Mpaka saa hizi nadhani mkipita mtaona kuna shimo kubwa, lakini shimo hilo sisi tulikuwa tuko tayari kulijenga na mchoro tulishatengeneza, lakini watu wenye moyo walikuwa tayari kuchangia tujenge kivuko. Na naamini hata kuna vyombo vya habari vilikuja na ilitoka kwenye mitandao, lakini nadhani ndio haikuwa na nguvu sana. Walikuja TBC, walikuja ITV, TBC pamoja na hizi nini za online. Wakaja wakachukua zile taarifa pale, lakini hazikutreni sana, zikawa zimeisha. Pana shimo kubwa ambalo tutaka kujitolea, lakini nikashtakiwa. Sasa nimekuwa ni mtu ninayetaka kufanya maendeleo nashtakiwa. Nataka kufanya maendeleo nanyoshwa kidole. Sasa sijui nifanyie wapi hivi vitu. Kwa sababu kama najitahidi kuinuka nifanye alafu nakandamizwa inakuwa sio. Ila kwa safari hii naamini Mheshimiwa Rais kalisikia, najua kabisa kwamba nitapewa fursa ya kufanya na nisizuiliwe na mtu. Najua safari nikifanya chochote nitakuwa nalindwa. Kwa hiyo niko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais, nitafanya lolote kwa sababu najua mkuu wa nchi anafanya nini? Ananiunga mkono. Mkuu wa nchi hana makosa, sisi wa huku chini ndio tunayemharibia.
Kuna watu wanahusisha hili swala na masuala ya siasa. Wewe una kauli gani juu ya hili?
Mimi nafikiri wakihusisha kwa masuala ya siasa wanakosea. Sidhani kama Mheshimiwa Rais anadili na masuala ya siasa. Kama rais angekuwa anadili na masuala ya siasa, asingechagua hata wale watendakazi wazuri kwenye vyama vya upinzani akawaingiza kuwa hapa. Nadhani nafahamu akina Kitila Mkumbo hawakuwa vyama vyetu. Mnaelewa? Wako wapinzani wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri, amewapa nafasi kwenye chama. Sasa mimi ukiniambia ni mpinzani unakosea, kwa sababu mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Labda ningekuwa na nafasi hata kadi zangu ningekuonyesha, lakini pia ni kiongozi, nimekwambia ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya na kusudia kugombea mkoa na taifa. Kwa hiyo mimi sipo kisiasa, ila ninachokijua mimi, tukimaliza uchaguzi tunafunika tofauti zote, tunafanya kazi. Ila nimekuwa na ripoti matukio madogo madogo yanazimwa zimwa. Hata nikikuta maji yamepasuka sehemu, huwa najaribu nachukua klipu na warushia Dawasco na ripoti maji yanamwagika sehemu fulani. Hivyo wanaweza wakaja wakatengeneza. Nikiona, na nimeanzisha magrupu ya WhatsApp ya kijamii. Nikiona kuna tatizo la kijamii najaribu kupost hivi. Yaani ni mtu tu ambaye yani nimezaliwa hivyo, napenda sana.
Wewe kumbe umefanya sana hivi vitu vya kuposti.
Yaani napenda mimi binafsi kuipigania nchi, sijui ndivyo na mimi nilivyo. Alafu sinaga nidhamu ya woga. Pamoja na vitisho vyote unavyovisikia, lakini kiukweli mimi nasema Mungu anisaidie. Simuogopi mtu. Isipokuwa nimesema tu kama mheshimiwa asingeniunga mkono, msingenikuta leo. Yaani ningesikia Magufuli kasema aliyerekodi atafutwe, ningekunywa sumu mapema. Sababu najua ningepata matatizo mengi, lakini naona mkuu kaniunga mkono. Yaani nina ujasiri wa kutosha kabisa. Yaani nilitazama. Aliponitisha tu mkurugenzi pale, nilipata shida sana.
Alikutisha mkiwa hivi face to face.
Na raia walikuwepo na wananchi wote mpaka wamezomea.
Baada ya kuonekana mimi nimekosea. Nimesemwa kwenye kikao pale kwamba nimekosea. Watu wakazomea. Na sijui walipata ujasiri wapi kuzomea baada ya kuona kwamba mimi nasemwa vibaya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.